Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV moja kwa moja kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na hii hapa ni kidimba ya Dar Town TV, na unaweza ukasema kwamba kocha mkuu wa klabu aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ni rasmi amewa unfollow wachezaji wote wa klabu ya Yanga kasolo Maxi Mpia Nzengeli. Hii imeleta sura mpya sana. Ni kwa nini aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ambaye alifungashiwa vilago vyake ni baada ya mwendelezo wa matokeo mabaya kunako ligi kuu NBC Premier League, na hii ilianza pale alipopigwa goli moja dhidi ya waoka mikate wa Chamazi Azam Football Club, na baadaye mechi ya pili ambayo kila mshabiki wa Yanga aliamini kwamba leo Yanga ataua mtu kwa kipigo kikubwa, na badala yake kikageuka kwao. Tabora United wakaweza kuwaadhibu chuma 3-0. FM Chikola alikuwa ni man of the match wa game. Baada ya mechi hii kulikuwa na vikao vingi kwenye mitandao ya kijamii, pressure ilikuwa kubwa kwa benchi la ufundi wa klabu ya Yanga, viongozi, hata shabiki, kitu ambacho kilipelekea rais wa klabu ya Yanga kuitisha kikao cha ghafla na wakimuomba kocha mkuu wa klabu ya Yanga aliyekuwa kocha mkuu Miguel Gamondi kuwasili kwenye kikao hicho. Inadaiwa Miguel Gamondi alikataa. Zikaanza tetesi huenda Miguel Gamondi akafungashiwa vilago vyake. Finally, siku 3 zilizopita Yanga kweli ikaachana na Miguel Gamondi na ikamtangaza kocha mpya. So jana kwenye mitandao ya kijamii ilichukua sura tofauti baada ya page ya Miguel Gamondi kuonyesha kwamba aliwa unfollow viongozi wote wa klabu ya Yanga wote kabisa, kasolo tu Maxi Mpia Nzengeli, kitu ambacho kilizua sitofahamu kubwa sana. Kwa nini hajamunfollow Maxi Mpia Nzengeli? Baadhi ya mashabiki wa Yanga wakadai kwamba huenda Maxi alikuwa na maelewano mazuri na kocha, na watu wengi wanadai kwamba Maxi ni mtu ambaye hana makuu, yeye ni mtu wa kanisani kuomba Mungu na mpira anachojua yeye si zaidi ya hicho. Wengine wakasema huenda Miguel Gamondi amepata uraji kwenye nchi za Kiarabu na huenda ana mpango wa kumchukua Maxi Mpia Nzengeli. Inadaiwa pia Maxi mkataba wake unaelekea mwishoni na taarifa zilizoko ndani kwamba hahitaji kuongeza mkataba mwingine, huenda kuna timu inavutiwa naye kwa maslahi mapana sana. Aliyekuwa kocha mkuu wa klabu Yanga Miguel Gamondi kwa unfollow benchi la ufundi lote na utawala wote na wachezaji wote isipokuwa Maxi Mpia Nzengeli. Kwako mtazamaji wa Dar Town TV, unalionaje hili? Kwa nini unahisi Miguel Gamondi amebakisha akaunti ya Maxi Mpia Nzengeli? Mimi naitwa Big Boy Joe, kwa niaba ya washikaji zangu wote naomba nikutakia utazamaji mwema.